Tuagani na riadha, tutupie jicho kabumbu kwingine kwamba Shabana FC yenye makao yake mjini Kisii ndio mabingwa wa kombe la NSL baada ya kushinda Kisumu All-Stars mabao 2-0 kwenye mechi yao ya mwisho ya msimu iliyochezwa katika uwanja wa Gusii. Kwenye mechi nyingine, Muranga Seal ilitoka sare ya mabao 2-2 na Gusii FC katika uwanja wa Awendo Green. Tazama.
Ni alama mbili pekee zilizotenganisha Shabana FC na Muranga Seal kabla ya mechi za mwisho za ligi ya NSL. Shabana ambayo tayari ilikuwa imefuzu kushiriki ligi kuu ya FKF ilihitaji ushindi wa aina yoyote ili kunyakua taji hiyo. Nehemia Onchiri alipatika kimiani mabao yote mawili ya Shabana katika kipindi cha pili. Kikosi hicho cha kocha Sami Okoth kilimaliza msimu kwa alama 73 baada ya kushinda mechi 23, kutoka sare mara 4 na kushindwa mara 5. Kwenye mechi nyingine, Muranga Seal ilitoka sare ya mabao 2-2 na Gusii FC katika uwanja wa Awendo Green, huku Migori Youth ikipata alama za bwerere baada ya MCFFC kutofika kwa uwanja wa Migori Green.
Obviously lazima nipe point tatu juu hawajakuja. Mimi nimekaa kwa ground. Kila kitu imekuwa, mareferee wamekuwa, check up imefanyika. So kama game iko on, obvious point tatu nitapewa point tatu juu hawajakuja.
Hii ndio ile mwaka tulikuwa tunategea kuingia KPL. Hope mafans wetu wa Migori watakuwa na hiyo opportunity sasa ya kuona Gor Mahia hapa, kuona FC hapa, Tusker, wote watakuja kuziona hapa.